الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. ولتعلموا شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، ndugu zangu katika imani, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallama, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Atwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa umma huu, kiongozi wa umma huu, bila yeye hatuwezi kustahili kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Bila yeye hatuwezi kuigusa wala kuisogelea pepo yake Allah siku ya Kiyama, ila lazima tu nyuma yake yeye. Huyu ndiye anayesema maneno haya, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na hii tuliopo sasa ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Wakawa wanasoma kitabu cha Allah katika nyumba yake Allah miongoni mwa nyumba zake hapa duniani, au wanasomeshana kukitambua na kukielewa kwa malengo ya kufanya kazi kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Ila Allah tabaraka wa taala, Mtume anasema watu hao huwateremshia as-sakina. As-sakina ni utulivu ambao unazaliwa na nguvu ya imani na uelewa wa Allah tabaraka wa taala, kiasi ambacho ukizawadiwa aina hii ya utulivu huu, wewe ni mshindi popote pale, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anapoeleza maswahaba walipokubali kutoa kiapo cha utiifu kuwa chini ya Nabii Muhammad sallama, na Allah akatambua ukweli wa nyoyo zao, fa anzala alaihim sakina, Allah akawateremshia utulivu, hidaya, imani ya kweli ambayo iliwafanya wao kutokuyumba na dunia hii, kutokuyumbishwa na yote katika ulimwengu huu. Fa anzala alaihim sakina wa athabahum fathan qariba, na mwisho yote Ikawa sababu ya kupata ushindi katika mazingira magumu kibinadamu, lakini Allah aliwapa ushindi mkubwa sana, wakawa ni wababe na wenye nguvu na utawala wa Allah katika ardhi hii. Kwa hivyo miongoni mwa zawadi ambayo mimi na wewe ikiwa kweli tupo kwa ajili yake ya Allah hapa, basi Allah tabaraka wa taala anatuzawadia hidaya kubwa sana inayotupa nguvu na confidence ya hali ya juu ya kutufanya sisi tusiwe wepesi wa kushawishika na hii dunia wala kutishika na yote katika viumbe hapa duniani, bali sisi kutisha na kuogopesha watu. Sakina hii Allah anaiteremsha katika nyoyo za waja walio katika maeneo ya nyumba kama hivi tulivyo sisi. Wahafatuhum almalaika, na tunazungukwa na viumbe watukufu malaika, hatuwaoni, wapo hapa, na hawa hawana sifa ya kushindwa wanapotumwa na Mola mtukufu. Ni viumbe pekee Allah alivyowaumba, hawamwasi Allah kwa ambalo wameambiwa, hawarudi nyuma, hawahongeki hawa, hawashindwi. Hakuna kiumbe anaweza akawashinda hawa, wapo katika eneo hili. Utamshinda vipi kiumbe ambaye wewe humuoni, yeye anakuona? Spidi yake na nguvu yake haidhibitiki kwa sababu inaongozwa na mwenye Mola mtukufu. Utamshinda vipi? Walillahi junudu samawati wal ardh, na ni yake Allah majeshi ya mbinguni na ardhini yake. Kwa hiyo jilsa hii wapo viumbe hawa. Muislamu, jenga imani hiyo, jenga itikadi hiyo, amini hilo, huo ndio kweli. Wa ghashiyatum rahma, na hapa tunagubikwa na rehma, hidaya, kwa kitendo cha kubakia na kukaa hapa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, tena kuyajua maneno yake matukufu. Kubwa zaidi, wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah tabaraka wa taala anawataja katika kikao kitukufu huko na viumbe watukufu huko wenye daraja ya hali ya juu, wewe unatajwa mbele yao hao. Tazama waja wangu hao wako wapi, wanafanya nini? Fahari lioje wewe kusikia umetajwa na rais Ikulu hapo. Bwana, umetajwa na rais huko sana, wema kabisa, utajisikiaje wewe? Sasa utajwe na Mola mtukufu, rais wa marais. Kama kuna rais, kuna marais, basi yeye ndio kaweka hao kwa marais. Akutaje yeye katika jilsa tukufu hiyo, hakai kiumbe muovu hiyo, wanakaa viumbe daraja kubwa, unatajwa wewe mbele ya Allah kwa sababu tu ya jilsa kama hii ambayo na wewe. Hivyo Muislamu, jione upo katika maeneo matukufu sana, maeneo muhimu sana. Fursa kama hizi sikupite madhali ni hai na upo duniani. Utaenda kuona faida hii pale utakapofumba jicho lako, alafu kaingizwa ndani ya kaburi tena kwenye mwanandani, utaona faida hii. Namuomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishie haya katika maisha yetu, atuondoshee kiburi. Mwenye kiburi ni Allah peke yake. Atupe utiifu wa hali ya juu na unyenyekevu wa hali ya juu kwake yeye Allah na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Tukiwa tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'an, ndugu zangu katika imani, Suratul Ra'd, aya ambayo leo tunatokea ni aya nambari 25 katika ukurasa wa 252. Kabla ya maudhui hii, huko nyuma tumezungumzia wema na sifa za wema katika ulimwengu tuliokuwa nao. Aya moja juu ndiyo iliweka heading ya kitachozungumzwa kinachofuata baada ya hiyo, aliposema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Hivyo jamani, yule anayejua ya kwamba hichi ambacho wewe Allah amekuteremshia hii Qur'ani ni haki na ndio ukweli, ni sawa na kipofu, kwa maana ya kwamba hivyo yule muumini wa kweli anayeamini kumwamini Allah hamuoni kwa macho yake, anayeamini Qur'ani, anayeamini akhera na mengine yote, mwenye imani hii ni sawa na yule kafiri asiyekuwa na imani hii.
Ni sawa na yule mnafiki asiyekuwa na imani hii? Ni sawa na yule fasiki asiyekuwa na imani hii? Innama yatadhakkaru ulul albab, si vinginevyo ukweli ni kwamba wenye akili ambazo hazikuzugwa, hazikupotezwa, hazikutiwa kasumba, hakika watajua na watakumbuka na wataacha ambayo sio kwenda kwenye ile kwa ndio kuifuata haki. Ama wale ambao akili zao tayari zimesharogwa, zimeshazugwa, zimeshadanganywa, zimeshapelekwa sehemu sio, ni vigumu. Lakini wale ambao akili zao barabara bado ziko vizuri, hao wataelewa na kutambua wapi sahihi na wapi sio sahihi. Akataja sifa za wale wema, alladhina yufuna biahdi llahi, wale ambao wanatekeleza ahadi na mkataba maalum ambao wamewekeana na Allah tabaraka wa taala. Wala yanqudhuna almithaqa, hawatengui zile ahadi ambazo wamekubaliana na Allah, hawatengui, wanatekeleza kama wanavyotakiwa kufanya. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na wale ambao wanaunga yale ambayo Allah ametakiwa yaungwe, yale ambayo Allah ametaka yaungwe wao wanayaunga. Sila yao na Mola wao hawaikati, sila yao na mitume wa Allah hawaikati, sila yao na arham, familia zao hawakati, sila yao na waumini hawaikati. Wayakhshawna rabbahum, na sifa yao wana ile hofu ya heshima kubwa ya kumtukuza Mola mtukufu. Wayakhafuna sua alhisab, na daima wanakuwa wanaogopa hesabu mbaya. Kwa hiyo wanakuwa wanajitathmini mara kwa mara, kwa sababu wanajua kuna hesabu mbaya itakuja. Kwa hiyo anaikimbia hesabu mbaya hii apate hesabu nzuri. Maisha ya huko ni maisha milele, hayana kutoka tena wala kurudi tena. Wama hum bikharijina minha, hawatoki, ni kukaa milele. Kama ni pepo milele, ya Rabbi tujalie miongoni mwao, kama ni moto milele. Wama hum anha bighaibin. Kwa hivyo hesabu hii anaiogopea sana, anakuwa na assessment ya mara kwa mara katika maisha yake. Haamki anajitathmini, halali anajitathmini, yani kila sekunde anajihesabu, nikoje, niko wapi mimi, nimefanya nini, nimekosea wapi. Hivi ndivyo alivyo. Na mwanadamu maisha yake hajui anakufa lini. Sisi sote tunazika jana, juzi, leo na usiku huu na kesho. Watu wanakufa kila wakati. Wewe saa ngapi hujui. Lakini sasa mja huyu mwema anakuwa na tathmini ya mara kwa mara, hata ikitokezea muda wote Allah kamhitaji, basi assessment yake ni nzuri. Na wanavyofanya haya, yapo atakayewakuta Allah hatoacha, lazima wataini kwa kuwateremshia mitihani mbalimbali, lakini viumbe wa Allah kuwafanyia dhihaka na mfano kama huo. Kwa hiyo wanafanya nini? Walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim. Sasa na wale ambao wanaosubiri, wastahimilivu, sabrun ala taati llahi, wanasubiri katika kumtii Mola mtukufu. Sabrun ala tarki almaasi, kusubiri kuacha maasi. Sabrun ala aqdari llahi subhanahu wa ta'ala, wanasubiri na ile qadari ambayo Allah amewaletea, mia maradhi, majanga mbalimbali, misukosuko. Sabru ala adha ghairika, unasubiri mitihani ya mwenzio tu kimya kwa binadamu. Unayafanya hayo ibtighaa wajhi rabbihim, si kwa jinginelo, wanatafuta radhi za Mola wao. Wa aqamu sala, na wanajua njia pekee ya kufanya wao wana uwezo mkubwa wa kustahimili ni sala. Wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun ila lilkhashiin. Wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wanatoa tulivyowaruzuku kwa siri na dhahiri. Miongoni mwa mambo ambayo yana maintain imani yako, yanakupa uwezo wa kusubiri, yanakujengea uelewa mkubwa, yanakujengea Allah kukulinda na kukuhifadhi, ni kutoa kwa ajili yake Allah, ikiwemo sala na kutoa. Huikuti aya inayozungumzia sala ila kutoa kutoka hapo hapo, aqimu sala wa atu zakat, yu'minuna bil ghaibi.
Wanaamini ghaib, wayuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hamekuunganisha hapo hapo. Wadrauna bil hasanati sayyi'a, sifa yao nyingine wanaondosha kwa kufanya, wanaondosha ubaya kwa kufanya wema. Akifanyiwa ubaya yeye anatengeneza wema ili kuondosha ule ubaya usiendelee kuwepo. Sifa hii sio ya kila mmoja, ni watu ambao Allah amewachagua kwa sababu ya juhudi zao. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim ulaika lahum uqba dar. Hao ndio ambao wana malipo mema ya nyumba. Nyumba gani? Nyumba ya akhera. Uqba, wana malipo mema, wana mwisho mzuri wa kupata nyumba ya milele daima na fanaka kubwa ambayo ni akhera. Malipo yenyewe ni yepi? Jannatu adin, ni pepo za milele, pepo za daima. Yadkhulunaha, wataingia wao, waman salaha min abaihim, na wema miongoni mwa wazazi wao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, walladhina amanu wattaba'atum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, walioamini kisha jamii yao kizazi chao kiwafuata wao kwa imani hiyo hiyo, siku ya kiyama wote wataunganishwa kwa pamoja. Ndio hii yadkhuluna, wataingia pepo hiyo, sio moja, pepo nyingi hizo watazingia hizo. Waman salaha min abaihim, na waliokuwa wema miongoni mwa baba zao, waazwaji na wake zao, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babi, na malaika watakuwa wakiingia kwao kwenye kila kona, kwenye kila mlango, si mlango mmoja, milango yote wa malaika wanapita wanaingia kwenda kwa wao. Wanawaambia nini? Salamun alaikum bima sabartum, amani juu yenu, tulieni, utulivu wa hali ya juu kwa kule kusubirini kwenu. Fa ni'ma uqba dari, uzuri ulioje wa malipo mema ya nyumba hiyo ya akhera. Wanaambiwa hivyo. Sasa aya inaifuata inazungumza kinyume cha watu wema, ndio sifa ya uadilifu Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah, walladhina yanquduna ahada Allahi, sasa wale ambao wanaotengua ahadi, ahadi za Allah, ahadi yao kwa Allah, min ba'di mithaqihi, baada ya wao kufunga mkataba na Allah, wao wakatengua, wakaacha. Sisi viumbe kabla ya kuja duniani tuliulizwa, alastu birabbikum qalu bala, mimi si mola wenu kweli? Maana wewe ndio Allah, ndio mola wetu. Mnaambiwa haya msije mkageuka, mnakwenda duniani nyie. Umekuja hapa wewe tena bado ukaendelea kukumbushwa. Wamekuja mitume, wameleta vitabu, umepewa akili, umepewa dalili, ayati mbalimbali za nafsi yako na ulimwengu, bado unakataa, unaacha kufuata utaratibu ambao Mola amekuwekea. Walladhina yanqudhuna ahada Allahi, na wale ambao wanatengua ahadi ya Allah, min ba'di mithaqi, baada ya wao kufunga mkataba na Allah katika ahadi hizo. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi, na wanayakata yale ambayo Allah ameyaamrisha kwayo, an yusala, yaungwe. Ndugu zangu, unatengua ahadi ya upweke wa Allah, kumwamini Allah peke yake, kwamba yeye ndiye Allah pekee, muumba, mweza asiyewezwa, mwenye amri ya mwisho, yeye ndio mwenye utaratibu, mwenye amri na shani. Wewe ukalipinga hili. Kuna pepo, kuna moto, wewe hutaki uamini ya mambo, unayakataa kwa maneno yako na matendo yako. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, afu yale ambayo Allah ametaka yaungwe, wewe umekata. Wewe umeteremshiwa mitume ili wakuunganishe wewe na Mola wako, Wewe umekataa yale ya mitume, umekataa, unaishi unavyotaka wewe. Allah ameamrisha waumini wao kwa wao wawe kitu kimoja, washikane. Almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashudu ba'dhuhum ba'dha, muumini kwa muumini mwenzake ni sawa na jengo. Jengo hili liimarike, lazima pembe zake zote zishirikiane, itakuwa imara. Lakini ikishirikana hivyo hakuna uimara. Na wewe ili Uislamu wako, imani yenu nyote muwe imara dhidi ya wale ambao sio, lazima mshikamane kwa pamoja. Hamkufanya hayo kosa. Lakini Allah ameamrisha tuunge koo vyovyote iwavyo. Wewe umeyakata hayo yote, huna habari nayo, huna shida na mzazi wako, awe baba awe mama, huna shida na ndugu zako, awe kaka awe dada, huna habari kabisa. Wewe na wewe tu umefanya nini? Sifa hizi si za waumini, ni sifa za makafiri. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi na uharibifu katika huu ulimwengu. Ardhi unapoikuta katika Qurani, basi usitafsiri kwa maana ya ardhi hapo ulipo wetu. Inakuja kwa maana ardhi kweli, khalaqa Allahu samawati wal arda, ardhi. Lakini inapokuja katika baadhi ya aya nyingine na maana kwa maana ulimwengu kwa ujumla, nchi, dunia. Kwa hiyo wanafanya ufisadi katika ardhi, viumbe wanadamu wanaishi katika ulimwengu tulikuwa nao katika dunia. Kwa hiyo wanafanya ufisadi katika dunia hii. Ulaika lahumul la'natu, hao wanayo laana. Walahum su'ud dar, na hao sasa wamekuwa mbali na rehema ya Allah tabaraka wa taala, na mwisho wao watapata nyumba mbaya, wana malipo mabaya ya nyumba. Subhanallah, malipo mabaya ya nyumba ya akhera. Na maana hao wana malipo mabaya, wana mwisho mbaya. Allah tabaraka wa taala katika hii ametuhesabia mambo ambayo ni miongoni mwa sifa za wale ambao hawamtaki Mungu, miongoni mwa sifa za makafiri wenye viburi katika ardhi, wanaojiona katika ardhi. Miongoni mwa sifa zao Allah ametaja kwanza kabisa, hawa hawamwamini Allah tabaraka wa taala kabisa, au nusu au kabisa hawamwamini. Pia wakishindwa hilo, linalofuata sasa, hawana uhusiano mwema na mitume wake Allah ambao ni mabalozi wake. Hawana uhusiano mwema wao na waumini, hawana uhusiano mwema wao na familia zao. Hiyo ndio sifa yao. Na sifa nyingine, mara zote wao katika ardhi ni waharibifu, na wakiambiwa mnaharibu, wanasema sisi tutatengeneza, lakini ni waharibifu, hawatengenezi. Naam, yeyote asiyemkubali Mola mtukufu, hamwamini Allah tabaraka wa taala, haya yatafanyika bila hofu ya aina yote. Anachoangalia maslahi yake yeye na anachotaka yeye. Kwa hivyo ikiwa hali yao ndo hiyo, basi hao malipo yao ulaika lahumul la'natu, hao sasa wanastahiki laana, atardu min rahmatillahi, kufukuzwa kuwekwa mbali na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Na mwisho wa siku sasa, ukinyimwa rehema ya Allah ukafukuzwa katika rehema yake, utaingizwa kwenye jahannam. Ndio malipo yako mabaya hayo, haupati pepo, hauna fanaka katika maisha yako, una dhiki tu. Faliyadhu billahi min dhalik. Ndio nasema katika aya yetu tafsiri ya ndani, walladhina yankuthuna ahada Allahi min ba'di tawkidihi, wale ambao wanatengua ahadi ya Allah baada ya kuifunga ahadi hiyo, wakaitengua. Wayaqta'una ma amara Allah bihi biwaslihi min al-arham, wakakata yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe, miongoni mwa hayo ni arham. Hapa tumepata neno moja tu arham, lakini katika tafsiri za zote katika bahari nyingine unganisha wote hao manabii wa Allah, waumini kwa waumini, watu hawa tumeamsha tuungane, lazima tuwe kitu kimoja. Aya mbalimbali zipo nathibitisha, lakini hapa ametafsiri kwa maana arham peke yao.
Nao ni miongoni mwa hao ambao Allah ametaka tuunge. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya uharibifu katika dunia ya bimaasiyati llahi taala, kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ulaika albudau alashqiyau, hao ndio waliokuwa mbali kabisa na waovu. Lahum tardu min rahmatillahi, wao ndio watakaofukuzwa katika rehema za Allah tabaraka wa taala. Walahum suul aqiba, nao watakuwa na mwisho mbaya. Wa huwa nar, na mwisho mbaya ni moto wa jahannam, hakuna kingine. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir wa farihu bil hayati dunya wama al hayatu dunya fil akhirati illa mata'u. Ndugu zangu waumini, sasa iangalie aya hizo Qurani, kama tulivyotangulia kusema hapo awali, sura na sura basi kuna munasaba mkubwa sana, aya na aya kuna mnasaba mkubwa sana, peji na peji nyingine, ukurasa ukurasa mwingine kuna mnasaba mkubwa sana. Yani kila pahala wewe labda wewe tu hujaifahamu, lakini mnasaba wa aya na aya upo. Angalia, Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Huku nyuma ametaja sifa za waovu makafiri. Miongoni mwa sifa zao ambazo wao wanazo, jeuri ya kujiona inapelekea kutomjali mwingine yote mnyonge, badala yake sasa ni kufanya ufisadi na uharibifu katika ardhi. Allah anaeleza hapa kumwambia huyo mwanadamu jeuri kafiri, neema uliyokuwa nayo haukuipata ila Mola ndo kataka wewe uipate, na yule ambaye anayekuwa hana basi pia Allah ndiye aliyefanya vile. Anayemiliki riziki kunjua kumpa si mwingine ni mwenyewe Mola mtukufu. Ziko asbabu ambazo anaziweka, kwa sababu hizo yawezekana ukafanya wewe ukapata, mwingine asipate kwa sababu zile, kwa sababu miliki ni mwenye hazina ni yeye, na anafanya kwa hekima kubwa sana. Kwa hivyo wao wakaanza dharau na viburi na kujiona, wakiwadharau waumini, wakiona mafakiri hawana chochote. Tunaambiwa kufunguliwa neema ya riziki sio alama kwa Mungu anakupenda wewe, na kunyimwa riziki si kwamba alama Allah wewe anakuchukia wewe au kinyume chake. Hayo Allah anayafanya kwa hekima kubwa sana. Lakini miongoni mwa sifa nyingine za makafiri, kwenye neema wao hufanya kufuru zaidi, wao huharibu zaidi. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa sisi na wao pia wanakumbushwa zaidi kwamba hicho ulichokuwa nacho akitaka mwenyewe mmiliki kukuondoshea ni wakati wote atakuondoshea, na mwisho unakuwa una kitu. Kwani wangapi jamani? Kwa hiyo usiwe na viburi, usijione kwa sababu ya neema uliyokuwa nayo. Mmiliki wa neema ni Allah. Umetainiwa, jitahidi upasi mtihani huo. Anasema Allah, Allahu yabsutu rizqa liman yasha, Allah ndo anayekunjua riziki, anafungua riziki kumpa liman yasha, kwa amtakaye, wa yaqdir, na anadhikisha, anaifanya chache. Liyunfiq dhu sa'tin min sa'ati, na atoe mwenye uwezo kwa mujibu wa uwezo wake atoe. Wa man qudira alayhi, na atakayedhikishwa riziki, atakayefanywa chache riziki yake, basi falyunfiq bima atahu Allahu, atoe kwa namna ile ile ambayo Allah amempa. Pia kutoa ni moyo, ameambiwa hata ambaye naye hali yake ni duni, basi hivyo hivyo kwenye shilingi 100 toa shilingi 1, si tatizo, kwa ajili yake Allah. Umeweka hazina yako, benki yako hiyo, usikose kabisa na wewe. Anaambiwa hivyo mwanadamu. Wafarihu bilhayati dunya, sasa wao wakatakabari Katika uhai wa dunia kwa neema ambayo Allah amewapa. Farihu, kutakabari, kujiona, kujivuna, ukajenga kiburi kwa maisha ya dunia, wakajiona na kujifaharisha kwa haya maisha ya dunia. Wamal hayatu dunya fil akhira illa mataa, hayakuwa haya maisha ya duniani kwa akhera isipokuwa ni starehe ndogo sana idanganyayo, mataul ghururi. Katika aya nyingine Allah anasema katika suratu Ali Imran, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Kila nafsi taonja mauti na si vinginevyo mtalipwa siku ya kiyama malipo yenu kamili. Yeyote atakayeepushwa na moto, zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faza, huyo amefanikiwa. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa dunia ila ni starehe idanganyayo tu basi. Mtume wa Allah anasema katika hadithi mbalimbali kuhusiana na dunia, anasema wama dunya fil akhirah kamithli ma yaj'alu ahadukum isba'u fil yammi, haikuwa dunia hii na akhera ila ni sawa na vile ambavyo mmoja wenu anayechukua kidole chake alafu kakiingiza kwenye bahari alafu akitoe, kipi kimepungua katika bahari ile? Umechukua kidole ukachovya kwenye bahari alafu ukatoa kidole chako kwenye bahari, bahari imepungua nini kwa kutia kidole chako? Hali ile ya upungufu ambao unauhisi wewe kwa kutia kidole ukatoa, basi ni sawa sawa, bahari ndo akhera na kule kuchovya na kutoa ndo dunia. Kwa dunia si lolote, sio dunia hamna kitu, akhera ndo kila kitu. Yani Mtume anatuonyesha thamani ya akhera, maisha yalivyo akhera, na ndio maana akafanya kuwa ni ya milele. Dunia si ya milele kwa sababu hamna chochote, imeisha dunia kwa sababu ni duni dani, hamna kitu, lakini ndio sehemu ambayo natanafasu kwani tunashindana kweli kweli kwa fujo na vurugu, kwa wizi na ubadhirifu, kwa kasi kubwa sana, na wanafanya Waislamu. Makafiri ndio hawana Mungu, lakini wewe unasema Muislamu, alafu haya ukiambiwa husikii ndo kwanza, na kila siku unazika watu, unashuhudia kifo cha mtu, ndugu yako, mwanao, kaka, baba, mama, unazika. Kwani yeye ametaka kwenda kule au amekwenda kwa sababu imeshafika muda? Hatuwaidhiki kwa mauti ambayo kila siku yanatuzunguka, tunafanya tunavyotaka sisi. Mtume anasema haikuwa dunia jamani kwa akhera, ila ni sawa na mmoja wenu anapochukua kidole akachoma kwenye bahari, hebu watoe nini kilichopungua pale. Akhera haipunguki, akhera ni hazina kubwa sana. Dunia ni dunia, haina chochote, ni ndogo sana ukipimisha na akhera. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala katika mkeka, kuamka, unajua Waislamu kawaida wakilala katika sehemu kama ile, ukiamka mwili wote umekwenda sambamba na mkeka, umebana bana mwili wako, maana zile athari za ziko kwenye mwili wako. Masahaba walivyomuona vile mjumbe wa Allah, ikawapeni sana, kwa sababu siku zote walikuwa wanamthamini sana mjumbe wa Allah, wanajua huyu ndio thamani yetu sisi ya utu wetu hapa duniani, huyu ndio kila kitu. Kwa hiyo walikuwa wanamthamini sana, kuona lile tu ikawapeni ile hali, ya Rasulullah, kwani tusingefanya hivi at least usipate athari kama hizi? Mtume wa Allah alipoona pupa yao na huruma yao kwake yeye juu ya hili, akasema anawaonyesha kilichokuwa akhera huko. Msio na wasiwasi, dunia acheni kabisa, akhera ndo kila kitu. Akasema ma ana wa dunia, mali wa dunia, na nini mimi na dunia? Dunia ni nini? Hii dunia tu, mali wa dunia. Na nini mimi na ulimwengu? Ulimwengu hamna chochote. Ma ana wa dunia illa karakibin istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha.
Sikuwa mimi na dunia sawa na msafiri aliyekwenda akachoka akakuta kivuli kwenye mti mzuri akajificha kwa muda ili kupunguza ile kasi ya uchovu na joto, akakaa kwa muda pale, kisha akaondoka, kivuli kacha kama kilivyo. Kwa hiyo dunia hii amefanya sawa na kivuli cha muda, kinakutia raha raha kwa muda, lakini una safari ndefu na kwenda. Ndivyo Mtume alivyosema, ma ana wa dunia ila karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa taraka, kisha akaondoka kacha kama kilivyo. Sasa vipi wewe unadanganyika na ulimwengu? Ndio anasema tusiige nyenendo za makafiri. Wao hughururika na dunia, waona kama washafika, kumbe sivyo. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika wal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Anasema Allahu yuwassi'u fi rizqi liman yasha, Allah tabaraka wa taala ndo anayekunjua riziki kwa anayemtaka, wa yudayyiqu ala man yasha min ibadihi, na humdhikisha humfanyia chache anayemtaka katika waja wake. Walaysa tawsi'u rizqi alamatan ala saada, hakuna kule eti mtu kumkunjulia riziki ndiyo alama ya wema wake, wala ala mahabbatillah, na kwamba huyu ndio anapendwa na Allah. Wala dhiquhu, wala dhiki yake alamatan ala shaka, kwamba ni alama ya mtu mwovu. Hapana, sio kipimo hicho kabisa. Wafariha alkufaru bilhayati dunya, wamejifahari na kujiona makafiri kwa ulimwengu wa duniani. Farakanu, wakamili katika ulimwengu, watumaanu ilayya, wakatulizana katika ulimwengu, wakajisahau kabisa. Walaysat alhayatu dunya, hayakuwa maisha dunia, fi jambi alakhira, kwa upande wa akhira, illa mataan qalilan dhahiba, ni starehe ndogo sana tena yenye kutoweka. Dhahiba ay zaila, ni starehe ndogo tena yenye kutoweka, hamna chochote. Wayaqulu alladhina kafaru, sasa bado endelea pale pale, jeuri ya makafiri, jeuri yasiyomwamini Mola, sifa zao zinaendelea kutajwa. Usema wale waliokufuru, laula unzila alayhi ayatun min rabbi, kwa nini basi yeye asiteremshiwe muujiza utokao kwa Mola wake? Aya, muujiza hisia ambao tunauona kwa macho, mbingu ikidondoka, jua likianguka na mfano kama huo, au nenda mbinguni huko njoo na mara tukuone wazi wazi, ali mradi tuone aya, muujiza wote wazi wazi tuone aya. Tunahisia kwa maana ya muujiza, waone kama walivyokuwa watu wa Nabii Saleh na ukafiri wao na ujuri wao, wataka ngamia toke kwenye jiwe, waamini. Watu wa Musa kadhalika, mambo mazito mazito tunayatafuta. Si tatizo jamani hilo. Kila jambo zito lina mambo yake mazito. Makureishi katika walipotaka haya waliambiwa, Allah alimwambia mtume wake, hayo kwao yeye anaweza, kwa sababu mimi ni Allah, hakuna aliye kunishinda. Wewe ni mwanadamu, lakini mimi hakuna kunishinda. Lakini wanaweza kuyapa haki yake. Akishindwa adhabu atakayepewa haina mfano. Au astahimili, arudi kwa Mola, apewe muda wa kutubia, kwa sababu ukishindwa unaangamizwa hapo hapo. Uko tayari? Sharti unataka wewe na wewe utakafanyiwa, uko tayari? Kwa hiyo miongoni mwa sifa ya makafiri kudai mambo ambayo mazito wakati mtu hana haja na wala haimsaidii. Wama tughni alayatu an qaumin la yu'minun, haisaidizi. Wama tughni nudhur, haya maonyo haya, ayati, miujiza hii, kwa kweli hakuna msaada wote kwa makafiri. Akiletewa kwa sekunde ile ataonekana, lakini baada ya siku anachota, hazisaidii kitu. Kwa hiyo wamedai hilo. Qul, sema kuambia hao, inna Allaha yudhillu man yasha, Allah anampoteza amtakaye, yule ambaye mwenyewe amekataa. Mfano kama hao, jeuri na kiburi. Ukiona jeuri na kiburi, basi Allah humpoteza amtakaye.
Wayahdi ilaihi man anaba, na humuongoza kwake Allah yule aliye kuwa tayari kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi, na husema au wanasema wale waliokufuru, kwa nini basi asiteremshiwe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya, yani muujiza utokao kwa Mola wake ambao utajulisha kwamba yeye ni mtume? Jibu nadhihirisha wazi ya kwamba mwanadamu yoyote ambaye hana sifa ya kibri, hajajikweza, anapokuja akaelekezwa na akalinganiwa, huwa ni mwepesi wa kuelewa kweli akaufuata. Yule yule mwenye kibri huwa hautaki ukweli, bali hutafuta sababu za kutaka kukimbia na kile ambacho anaambiwa. Kwa hivyo wao, kwa sababu hawataki kuamini na wameshajenga sifa kiburi kwao, basi wanatafuta njia ya kupenya ili kuondokana na haya maneno yao na makero yao na makero yake wanavyohisi wao. Kwa hiyo kwa nini asiteremshiwe muujiza unaothibitisha kwamba ni mtume? Hivi wewe una haja ya muujiza? Hayo yote ambayo yanafanyika na yanaonekana si muujiza? Unataka muujiza gani mwingine zaidi hapo? Kwa hivyo Allah anasema qul, sema ya Muhammad, inna Allah yudhillu man yasha, Allah humpoteza anayemtaka. Yani aliyemiliki hidaya si mwingine bali ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe huna ujanja wa kuongoka kama hajataka Allah. Kwa hivyo takasa nafsi yako, andosha kibri, kuwa safi, nyenyekea, upate hidaya kwa Mola mtukufu. Ukibakia na jeuri yako hiyo, milki ya hidaya si yako, ni ya Mola mtukufu. Kwa hivyo wewe hustahiki kutuambia tukuteremshie muujiza ndio uamini. Havihusiani vitu hivyo, kwa sababu hidaya si miliki yako. Wayahdi ilaihi man anaba, Allah anamuongoza kwenda kwake akamtambua yeye vyema yule ambaye yeye mwenyewe anataka, na anaba airaja, anayerejea kwake. Kwa hiyo mwenye sifa ya kutokuwa na kiburi na anataka mafanikio, basi Allah humuonesha, ama wewe usiotaka huoneshwi. Kwa hiyo huna haja ya kutambia kuteremshia muujiza, si rahisi kwa sababu hujakuwa tayari. Nasema yaqulu alladhina kafaru billahi wa bi ayatihi, wanasema wale mkufuru Allah na aya zake, halla anzala ala Muhammadi ayatan hisiya, je, kwa nini Allah asiteremshi kwa Muhammadi muujiza wa wazi wazi unaonekana, min rabbi, kutoka Mola wake, tadulu ala sidqi, unaonesha kwamba yeye ni mkweli, ni mjumbe wa Allah. Fatu'minu bihi, fanu'minu bihi, ili situweze kuamini. Qul ayuha rasul, sema ewe mjumbe wa Allah, lihaulai almuqtarihin, hawa wanaopendekeza hivyo, inna Allah yudhillu man yasha biadlihi, Allah anamwachia kupotea amtakaye kwa uadilifu wake. Allah hamdhulumu, hakukuwa tayari kufuata ukweli, kiburi ndio sababu. Wayahdi ilaihi man raja ilaihi, na anamuelekeza kwake yeye, anamuongoza kwake yeye yule ambaye amerejea kwake yeye, bitauba, kwa kutubia, bifadhli, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Walaysat alhidaya biaidihim, uongofu upo katika miliki yao wao, hata yarbutuha biinzali alayati, mpaka waunganishe na kuteremshiwa miujiza. Hakuna swala hilo. Allah anafunga maudhui hii katika ukurasa huu kwa kuonesha ya kwamba kinachowafanya wenye sifa isiyokuwa ya ukafiri, wenye sifa ya utu wa binadamu na imani, basi kinachowapelekea wao ni hiki. Kipi hicho? Alladhina amanu, wale walioamini, wale walioamini, ili waendelee kupata imani yao ibakie isiondoke na wazidi kuongoka. Watutmainnu qulubuhum bidhikrillah, na kawaida nyoyo zao hutulizana kwa sababu ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kafiri hamtaji Mungu daima, yeye hapa hana hidayah, hana uongofu, moyo wake unakuwa kutu tu. Lakini muumini ili aendelee kwenye imani yake hiyo, basi aunganishe na moyo wake na kumtaja Allah, kuanzia kusoma Qur'ani na adhkari mbalimbali hizi za kupa uimara na uthubutu katika ulimwengu huu. Allah anasema ala, tambua mja, bidhikrillahi, bidhikrillahi, kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, tatma'innul qulubu. Huo ndio kweli, nyoyo hutulizana. Ukitaka utulivu wa kweli katika maisha yako haya, shekhe, oanisha moyo wako na kusoma Qur'ani mara kwa mara, ndio uhai wako. Uhai wa mwili ni mapembe, tambi na vinginevyo. Uhai wa imani kwa maana ya roho yako, basi ni maneno ya Allah haya. Kila unapoyasoma unaimarika kwenye moyo wako, unakuwa madhubuti, si rahisi kuyumba. Kwa nini? Ala bidhikrillahi, tambueni kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, tatma'innul qulub, nyoyo hutulizana, kupata utulivu wa hali ya juu. Haulai alladhina yahdihimullahu, hawa ambao Allah anawaongoza, humul ladhina, wale ambao amanu, walioamini, watastanisu qulubuhum bidhikrillahi, na nyoyo zao huliwazika kwa sababu ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, bitasbihihi, kwa kumsabihi Allah, wa tahmidihi, na kumshukuru yeye, wa bitilawati kitabihi, na kule kukisikia kitabu chake Allah. Yani mara kwa mara ukawa kitabu chake cha Allah unakisoma, wa bitilawati kitabihi, na kusoma kitabu chake Allah, wasimai, na kukisikiliza mara kwa mara, wewe ndio unapata nguvu hii. Wa bighairi dhalika min anwa'i dhikri, na aina tofauti usikiache katika aina za dhikri, ndio moyo unatulia. Ala bidhikri llahi wahdahu, kwa kumtaja Allah peke yake, yani pasina kumshirikisha. Tastanisul qulubu, nyoyo bwana huliwazika bwana kweli kweli, zikapata utulivu wa hali ya juu. Wa khaliqu biha dhalika, na imestahiki sana biha dhalika, kwa nyoyo hizo zimestahiki sana kwa jambo hilo la kumtaja Allah kupata huo utulivu. Khaliqu aijadiru biha bilqulubi dhalika, kwenye huo utulivu zinastahiki nyoyo kweli kweli kupata utulivu kwa sababu ya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min fawaidi alayati, faida za aya, targhibu fi jumlat min fadaili alakhlaqi almujiba liljanna, tunahamasishwa kwenye jumla ya fadhila ya tabia nzuri ambazo zinapelekea wewe kuipata pepo. Minha husnu sila, miongoni mwa hayo ni wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mola wako, viumbe wa Allah, mijumbe wa Allah, familia yako, sila, suratu rahmi. Wa khashyatullahi taala, na kumwogopa Allah, yani hofu kwa Allah ya kujua hadhi na cheo na daraja yake na ukubwa wake. Walwafa bil'udi, na kutekeleza kwa ahadi na mikataba mnaowekeana na wanadamu ni alama kwamba kweli wewe ni miongoni mwa watu wenye tabia nzuri. Wasabru, na kusubiri, wal infaqi, na kutoa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Wa muqabalatu sayyi'a bil hasana, na wewe jambo lilokuwa baya kulikabili kwa kufanya wema. Hii ni miongoni mwa tabia nzuri sana za mwanadamu. Wa tahdhiru min dhiddiha, na kuwa na tahadhari kubwa kwenda kinyume na tabia hizo. Anna maqalida riziki biyadi llahi subhanahu wa ta'ala. Jamani, hazina, funguo, mamlaka ya riziki yapo katika miliki ya Allah, si kwa mwingine taala. Wa anna tawsi'ata Allahi taala au tadyiqihi fi riziki, kwani wa anna tawsi'ata Allahi taala au tadyiqahu fi riziki, Allah kukunjua riziki kwa mja au kuidhikisha riziki kwa mja, fi riziki abdi, kumruzuku mwanadamu, ma la yanbaghi yakuna mujiban lilfarhi au huzni, hii haipasi kumfanya mtu ajione ajifahari au awe na huzuni, mimi bwana nimeivi bwana, akawa na huzuni au anapata akawa na jeuri. Haipasi kuwa na hali hiyo. Fa huwa laysa dalilan ala ridha Allahi, kwani hii si dalili kwamba wewe umeridhiwa na Allah tabaraka wa taala, au sakhtiwa au umekasirikiwa, ala dhalika alabdi, juu ya huyo mja kwamba amependwa au amekasirikiwa mja huyo. Si dalili. Anna alhidaya, miongoni mwa faida zake, Tulipata katika peji hii, anna alhidaya laysat bidarurati marbuta biinzali alayati walmujizati alati iqtaraha almushrikuna idhharaha. Jamani, uongofu hidaya laysat bidarura, sio jambo la lazima kuunganisha na kuteremsha aya au miujiza ambayo wamependekeza miujiza hiyo iteremshwe, idhihirishwe na makafiri. Sio dalili kwamba ndo si lazima kwenye hidaya hata mara moja. Hii ni alama ya watu ambao ni majeuri, wenye viburi ndio wanaweza kufikiri kama hivi, lakini wenye imani haiwapelekei kufanya hayo. Min athari alqur'ani ala alabdi almu'mini, miongoni mwa athari ya Qur'ani kwenye moyo wa mja muumini, an yurithahu tumanina fil qalbi, ni kumrithisha, kumwekea utulivu wa hali ya juu kwenye moyo wake. Hii ni athari ya Qur'ani. Dumu na kusoma Qur'ani mara kwa mara, utaona faida hii. Ama Waislamu, Qur'ani tunaihama sana, hatuna habari nayo sana. Hutokezea mara moja moja kwenye Ramadhani ndio mtu akakamata kitabu anasoma, lakini mara nyingi kabisa mwanadamu hana haja. Na miongoni mwa darasa hii kuiweka ni kuwataka viumbe wanaposoma Qur'ani wajue wanasema kitu gani, ile nguvu ya usomaji iwepo, lakini faida ipatikane. Kusoma tu bila kuelewa kilichokuwa ndani yake na kwa sababu kupiga mbuzi gitaa, hasara tu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe nguvu ya imani, atupe nguvu ya hidayah, atupe mshikamano, atupe umoja, atudumishe katika imani hii, atufishe katika ardhi hii. Ya Rabbi, usituondoe duniani ila umeturidhia. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.